Haya, kwa ujumla kama nilivyosema, mambo yaliyopendekezwa ni mengi mno, lakini niwaambie kuna zile quick wins ambazo tutazifanyia kazi kwa haraka na zitasema kikosi kazi, haya ndio majibu yake. Kwa mfano, kwenye zile sheria ambazo hazitaki mambo makubwa, ni kubadilisha tu vifungu hiki na hiki, basi tutataka wanaoshughulika na sheria wakae waziangalie kwa haraka zibadilike, ili wananchi waone kikosi kazi kimependekeza kumebadilishwa. Lakini kuna sheria lazima zitataka mijadala, hizo zitachukua muda kidogo. Kuna masuala, kwa mfano masuala ya mikutano. Nilisema siku ile ya demokrasia kwamba masuala ya mikutano, yes, hakuna anayekataa, lakini tukiangalia sheria na kanuni za mwaka 2019 kama alivyosema profesa, zinataka jicho kwanza. Kwa na hizo nazo itabidi tuzitupie jicho kwanza, then ndio ruhusa itoke. Hatutaki kurudi kuliko tulikotoka. Tukifanya mikutano kwa sheria na kanuni hizi, polisi wataingia tena kupiga watu, kwa sababu ndio sheria inavyomwambia. Kanuni ile ukiisoma ya mwaka 2019 ina kitu ambacho kama nafanya mkutano humu ndani au kwenye uwanja, akija mtu akisema vibaya, mwenyekiti wa chama na kamati yake sijui ya siasa au mwenyekiti anaingia kwenye matatizo. Sasa pengine jitu limekuja lishapiga pombe zake huko, au kapuliza bangi zake huko, kapanda kwenye kiriri bangi au pombe imemwandis, kasema anachotaka, chama kinaingia kwenye matatizo. Sasa tunaposema kwamba kanuni lazima tuzitizame, si kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kufanya haya mambo tukiyaruhusu yaende vyema, yaende vyema, kila mtu afate mstari, tuende vyema. Kwa lazima tutizame kanuni na sheria, halafu ndio tutoe ruhusa ya kuruhusu. Lakini ni quick win, tukiliruhusu haraka linatupa credit kikosi kazi, lakini na serikali pia. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kazi iliyofanywa ni nzuri na imenisaidia sasa kwenye ule mkakati wangu wa R4 au mkakati wa maridhiano ambao tulianza mazungumzo, tumekubaliana kuunda kikosi kazi hiki. Kikosi kazi kimetoa ripoti ambayo inataka kwenda kufanyiwa kazi, ambayo sasa inatupeleka kwenye ile ya pili ya kujibadilisha kwenda kwenye shape resiliency. Tujibadilishe sasa tunavyotaka, kwamba kutokana na mawazo haya sasa tukaeni tunarekebisha kipi na kipi na kipi, ili watu wote wakae mguu sawa, wakubaliane na hayo. Lakini twende pia kwenye mabadiliko, kwenye reforms tunazotaka kuzifanya, halafu twende kwenye kujenga taifa letu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kikosi kazi hiki na kazi tutakayokwenda kuifanya mbele yetu ni kazi kubwa. Sitaki kudanganya, ripoti hii imeleta kazi kubwa, kazi kubwa. Sikusema hapa la katiba, lakini nalo liko kichwani. Liko kichwani kwa sababu la katiba peke yake ni kazi moja peke yake na kazi nzito. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba mmenisaidia utekelezaji wa zile R4, maridhiano, mabadiliko au kujirudisha kwenye hali kutoka tulikokuwa, kutokufahamiana na kurudi kwenye kufahamiana, then tukubaliane tulete mabadiliko na tujenge taifa letu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana kwa ripoti nzuri hii, na nadhani niseme kwamba kikosi kazi kimefikia mwisho leo baada ya kukabidhi ripoti hii, lakini mama ni mama, tutaangalia kama kuna handshake ya kikosi kazi kwa kazi nzuri mlioifanya. Tutaangalia chochote ambacho tutaweza kukitoa kama mkono wa asante. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Asanteni sana sana sana.